Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: tukimbilie wapi? Nyumbani tunashambuliwa, kambini nako hali kadhalika tunashambuliwa. Walalama wakimbizi wa ndani jimboni Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Bari ngana lesi nga mangadi ele jiji nga mangadi ko ni bondera itaro au kilometre di kpa choro mi manzi
Hakuna uwezekano wa kurejea nyumbani, kila kitu kimeharibiwa. Hata tukijaribu kutembea umbali wa kilomita 1 kutoka hapa, watatuua. Kile ninachoomba ni amani.
manjina me enga engo lori ke ili isieni si koti kodho jubi.
Na leo mashinani tunamulika nini kifanyike kunusuru ukatili dhidi ya watoto katika maeneo ya mizozo. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 14 mwezi Februari mwaka 2023, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za UN, ambapo leo ni siku ya mada kwa kina na tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuangazia changamoto za usalama mashariki mwa nchi hiyo, hususan jimboni Ituri, wananchi wakijiuliza wakimbilie wapi ambako ni salama. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO hii leo limeitisha mkutano wa dharura wa muungano wa chanjo ya virusi vya Marburg ili kujadili mlipuko mpya wa ugonjwa huo nchini Equatorial Guinea. Hapo jana, Equatorial Guinea ilithibitisha mlipuko wa kwanza wa ugonjwa huo baada ya kuendesha kampeni ya upimaji wa awali kufuatia vifo vya takriban watu 9 katika mkoa wa Kientem ulioko magharibi mwa nchi hiyo na kubaini kuwepo homa hiyo ya virusi vya hemorrhagic. Mfuko wa Umoja wa Mataifa unaohusika na kusongesha elimu kwenye maeneo yenye majanga na mizozo ya muda mrefu, Education Cannot Wait, au kwa lugha ya Kiswahili, elimu haiwezi kusubiri, umetangaza kutoa ruzuku ya dola milioni 7 nchini Syria kwa ajili ya kukabiliana na dharura zilizopo, lengo likiwa ni kusaidia wasichana na wavulana walioathiriwa na tetemeko ili waweze kuwa na mazingira salama ya kujifunzia na kupata usaidizi muhimu wa kisaikolojia, kijamii na ustawi unaohitajika. Na wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamemsihi Rais wa Zimbabwe kukataa kuufanya kuwa sheria mswada ambao utaweka vikwazo vikali kwa asasi za kiraia na kuzuia haki na uhuru wa watu kujumuika nchini humo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutasalia hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kusikia ujumbe kuhusu watoto ambao wanakumbwa na changamoto nyingi wakati migogoro inapozuka. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Hakuna mahala salama ni taswira na fikra iliyojaa kwa wakimbizi wa ndani jimboni Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kwa kuwa majumbani wanashambuliwa na vikundi vilivyojihami ikiwemo kile cha CODECO. Vivyo hivyo wakisaka usalama kwenye makazi ya wakimbizi. Mamia ya maelfu ya watu wamefurushwa makwao jimboni humo kutokana na ghasia. Wengi wanahofia hata kurejea nyumbani kwani hawana imani. Mada hii kwa kina inakuletea simulizi za baadhi ya wakimbizi hao wa ndani, wakati huu ambapo shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR pamoja na wadau wanajitahidi kuimarisha makazi na vifaa vya dharura. Ungana basi na Assumpta Massoi kwenye mada hii kwa kina iliyofanikishwa na UNHCR.
Mvua ikinyesha kwenye makazi ya wakimbizi wa ndani ya Savo hapa jimboni Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ni vibanda vilivyoezekwa kwa nailoni. Familia ya baba, mama na watoto imejibanza ndani, sura hazina matumaini.
Mara da kun ze dan roda alfu mano
Anajitambulisha huyu, jina langu ni Nzenza Androza Alfonsine, Nina watoto watano nami na mume wangu, sasa jumla hapa tuko saba. Sasa katika video hii ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, Alphonsine amehojiwa na anakumbuka alikotoka akisema
Tulikuwa na maisha mazuri. Nampenda mume wangu kwa sababu ndiye Mungu aliyenichagulia.
Gba koso keni.
anakumbuka heri ilivyokuwa kabla ya kufika hapa.
Ni be nzaro nzakiro ni ba nyoro inza be ni ba kero nzakiro ni ba
Enzi hizo tulipolima mimi na mume wangu tulivuna hadi magunia 20 ya mahindi ambayo tuliuza. Ilikuwa ni rahisi mno kwetu sisi kulipa karo za shule za watoto wetu.
ninga ni nzo kola sio ma budi.
Uwezo huo ulikatishwa vipi? Alphonsine anakumbuka kama ni jana tu akisema
Dhendu ba kode ko bale senge kona ilingero konyinga iga.
Walikuja na kutushambulia kwenye kijiji changu cha Tendu.
Mange aza ro mange ngari aro kpasi na oti kpasi suna samana.
Nilikuwa ndani ya nyumba ninapika.
Na pongero nzole nzo ko 'diza de fi ko dho 'bloro 'di konji nana ngaro konji sala ma nanga na te aoro ko ka pi pi aza ro ka 'da ao 'da 'buna adho nzuna te 'da nge nzo roni ko ma 'da nge nzo gboni ko ti nja ndru so ka baba so ga te aza ndru gbo.
Walikuwa na silaha na mapanga. Ilikuwa saa 4 usiku. Niliwaambia watoto wangu wanyamaze kwa sababu kifo kimetujia. Walifyatua risasi nje ya nyumba yetu. Tulikimbilia msituni na watoto wetu. Mume wangu alikimbia na watoto wawili na mimi nikakimbia na watoto watatu. Watu watatu tulioacha nyumbani walipigwa risasi na kuuawa.
baada ya kila mtu kukimbia kivyake na watoto, Mungu si Athumani.
Ko nyinge nga mi 'da 'buna kora nge ru tejo na go te ro nga buna sa jo ko ka bi lo te ro ko ka dhera ko gba zhoro te 'di kpangba mangu 'du'du 'di kpangba ingi bi ndi kona.
Tulikimbilia bondeni. Asubuhi kulipokucha, tulitembea hadi hapa mji wa Bule ambako tuliungana tena pamoja.
Hapa kambini shughuli zinaendelea, watoto wakipita huku na kule, wanawake wakitwanga mahindi kupata unga, lakini wakimbizi hawana uhakika wa usalama. Adamo ni afisa kutoka shirika la kiutu la Intersource, wadau na UNHCR, na anasema
Le Congo a connu une période sombre, moment de guerre, mais ils sont encore dans leur milieu.
DR Congo inapitia kipindi cha kiza, kipindi cha mapigano. Watu waliojihami na silaha bado wako hapa kwenye eneo na wanamiliki silaha hasa hapa jimboni Ituri.
Ils ont encore des armes illégales particulièrement dans la province de l'Ituri. Nous, on se retrouve dans le site qu'on appelle Plaine Savo.
Hapa tulipo kambi ya Savi, mwezi Februari mwaka jana walishambulia kambi na watu 62 waliuawa.
Il se fait qu'en date du 1er février, il y a eu attaque dans ce site où plus de 62 personnes qui ont perdu leur vie.
Hofu imetanda hapa kambini.
La peur règne dans le site.
video hii ya UNHCR inaonyesha makaburi ya waliouawa hapa. Jean Pierre Ndajole ni mkimbizi wa ndani na ni baba wa watoto wanne. Wamefika kambini Savo miaka 2 iliyopita, na anasema
Fulu le aba
kule nyumbani Leaba nilikuwa nalima napanda maharagwe na mahindi.
le nga be goda
Mchana tulikuwa tunashinda nyumbani na ikifika usiku tunalala porini.
kuro za kpalo zaro nga ro ndru janga na ji goro sina nduma na kwelera kaza le ndru le
Walitufuata porini na kuua watu, na sasa tumekuja tena huku wanatufuata kutuua.
ndinga na ringwera le kiyu cheo
Jean Pierre akizungumza huku taswira ya siku hiyo ikimjia kwenye fikra zake, anasema ilikuwa ni saa 3 kasorobo usiku, wote wakiwa wamelala kwenye makazi yao hapa kambini Savo.
bale sina ji saa 2 na miniti 15 ko igo na gbo.
Binti yake Jean Pierre aitwaye Solange ameketi na kwa huzuni anakumbuka mama yao alivyopoteza maisha akisema walifyatua risasi bondeni karibu na makazi yetu.
Na otenja ngange njaso nge wa ana deri njaso nge wa eya da chuna sali ko te ana di ba ana di kana nge ana sa de kpa are ma njange ko te ro ko da foti ro ko da ndaki chani ko nga ma da dhira na niro dhira pa di kalu aya nanga na dhira dhe di kpake ba aza.
Wale waliokuwa wamebeba mapanga walisimama katikati ya nyumba. Mimi na mama yangu tulitoka na kuanza kukimbia. Mama yangu alienda upande mwingine na kujificha kwenye nyumba ya mtu mwingine, na hapo ndipo alipomuua. Sasa Jean Pierre anasema watoto wake hawataki kuishi kwenye makazi hayo kambini, na hivyo wanakwenda kulala mjini Bule. Hofu ya usalama inasababisha wakazi wa kambini hapa kuhamahama kati ya makazi yao na kituo cha Bule, kama asemavyo Adama wa Intersource.
Il y a des familles qui décident de pouvoir déplacer les enfants, les femmes, pour aller passer nuit au niveau des centres de Boulay.
Jioni ikiingia, familia za wakimbizi hapa kambini huhamisha watoto na wanawake kituo cha Bule kwa ajili ya kulala na kisha kuwarejesha nyumbani asubuhi.
Et c'est le matin que les gens reviennent ici. Parfois, ces gens-là dorment dans des salles de classe, dans des églises.
Wakati mwingine wanalala kwenye madarasa na makanisa.
Il y a même des enfants qui passent nuit sous les hangars au niveau du marché.
Kuna hata watoto wawili ambao wanalala wenyewe chini sokoni ambako kuna kiambaza.
Et là, c'est à même le sol.
Changamoto ya malazi inaenda sambamba na chakula, ambapo Adama anasema kupata chakula ni jambo gumu sana kwa wakimbizi.
Mais lorsqu'il n'y a pas d'assistance, c'est le cas de décès que nous enregistrons, le cas de malnutrition et aussi beaucoup de cas de maladies.
Wakati hatuna msaada, tunasajili matukio mengi ya vifo, utapiamlo na aina nyingine za magonjwa.
Vous savez, n'eût été les interventions des acteurs humanitaires, des organisations, on allait assister au pire.
Kama isingalikuwa msaada kutoka kwa mashirika ya kiutu, tungalishuhudia hali mbaya zaidi.
Kwa Alphonsine, vile anavyoona changamoto anazokumbana nazo kila uchao hapa kambini Savo, ombi lake ni moja tu.
Gba ri nga na le si na nga manga 'di le di su na nga manga 'di koso ni pondera itaro ao kilometre 'di kpa joro ni ma zi 'di nguli ma ji ni enga engo lo 'di ili isi ni si koti kodho ju 'bi.
Hakuna uwezekano wa kurejea nyumbani, kila kitu kimeharibiwa. Hata tukijaribu kutembea umbali wa kilomita 1 kutoka hapa, watatuua. Kile ninachoomba ni amani.
Poleni sana Alfonsini na wengine kwa mapito hayo. Bila shaka Umoja wa Mataifa na wadau watasongesha harakati za kusaka amani ya kudumu DRC. Na shukrani Assumpta Massoi na UNHCR kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni mashinani, na mpisha Najat Maalla M'jid, mwakilishi maalum wa katibu mkuu kuhusu ukatili dhidi ya watoto, akihutubia Baraza la Usalama kuhusu watoto katika maeneo yenye migogoro.
Children who have no role in conflict suffer the most from its consequences, but this is not inevitable.
Watoto wasio na jukumu lolote kwenye migogoro huteseka zaidi kutokana na madhara yake.
Prevention of the six grave violations and their interlinked forms of violence is possible across the continuum.
Kuzuia aina sita za ukatili mbaya zaidi dhidi ya watoto na aina yote ya ukatili unaohusiana nao mizozo inapoendelea kunawezekana iwapo: Mosi, madhara ambayo tayari yanakumba watoto yatatambuliwa kabla ya migogoro kuzuka pamoja na mazingira hatarishi waliomo.
The conflict continuum. 1. Children's pre-existing risks and vulnerabilities are identified and duly addressed before conflict erupts.
Pili, ulinzi wa kiwango cha juu wa watoto, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa misaada ya kibinadamu, utazingatiwa na pande zote wakati wa migogoro.
Second, the highest standards of protection, including access to humanitarian aid and support for children and their caregivers, are adhered to by all parties during conflict.
Na tatu, msaada na uwekezaji katika kujenga maisha yao upya utahakikishwa mara kwa mara baada ya migogoro.
And third, support and investment in rebuilding their lives is consistently provided after conflicts.
Shukran sana Bi Najat Maalla M'jid kwa ujumbe huo, na kama walivyonena wahenga, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami nakunja jamvi kwa HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kutwa Alhamis, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork.